Amen. Vachikala sheria idziyolajwa mikononi mwa Musa ni ngumu kwao. Mambo gachikala ni magumu. Safari lokavadza vaombozwe kaiza utumwa, vahirikwe kaiza insi mbidzo, vachikala vanakutana na mambo ambago ni magumu. Vachikala vanagoma kufa munjirani, vanagoma kufa, maana sheria ya Mulungu ni ngumu. Taye Musa mwenye shikalo chambo hebu gomba naro iwe romboze madzio kele wanaribiga mawe aribvunze, yani vitu visivyoeleweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Valiokala vanasida dzazizi vanasupira vanagoma kufa, vachigwirana dza vivi urivyo vivi, yuno ni pastor, yuno ni bishop, yuno ni kuhani, yuno ni nabii, vachigwirana vachika mkutano dzau urio nao. Bwana asifiwe. Yesu alikwe. Varieka mkutano za vivi rochamba huendeze sini. Sisi kazi ni kumvoya Mulungu. Maana gama ambavyo ganatukia hapana, sega kawaida. Sisi ni muvoye Mulungu na maono nani, ushauri uchombola kwa kila mtu. Haya be kumwambia jebe Mulungu. Vachipatana. Vachamba sisi na umuvoye chama ndawezekana kupate siku kwamba at least ndakala huzifaidi faidi dunia chidogo. Bwana asifiwe. Vachisagala baba vachipatana vachandika mumu ndani ya Biblia. Bwana asifiwe. Amen. Zaburi 90 na mlyango na mstari wa 10. Sindasoma mimi yangu masanji na gombo ulongo yangu. Ana mjine. Chama hapa tasomekana.
Zaburi 90:10. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ro neno hao karambiwe Bwana asema hivi. Ni ule mkutano kama hivi, tutakaa mkutano tupasishe mambo hapa. Tutakapopasisha hayo mambo, hata tutatengeneza programu mwanzo. Tutaandika mwanzo listi pia. Hapa tunataka mchele, hapa tunataka ng'ombe, hapa tunataka hivi. Tutaandika mambo yetu. Lakini kufumba na kufumbua si hiyo yatakayofanyika. Ndio ule mkutano uliokuwako mwanzo wa hawa. Hapo palikuwa kuna kina Haruni, wakina Musa, wakina Daudi, wakina Sulemani, wale wakubwa watumishi wa Kristo wakati huo. Wakasema sasa sisi tunaenda kumuomba Mungu. Tumuombe namna gani? Tumwambie Mungu kuwa angalau kama itawezekana miaka yetu ifike hata kama ni 70. Na yule atakuwa na nguvu zaidi basi na asonge songe afike hata angalau 80. Lakini vifo vya mapema namna hii hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wakaomba hao, sisi miaka yetu, wamepatana hao. Sijui kama mnanielewa. Ni watu hao, wazee wa kanisa hao, wenye miavuli mikubwa mikubwa hao, na mamadima manabii wakubwa, hata waombezi pia hawakukosekana hapo. Si ndio wale maoni ya kwa tuombeni. Bwana Yesu asifiwe. Wakapatana vizuri. Mungu atukuzwe, maana walipatana. Wakasema sisi miaka yetu wacha iwe hii 70. Na kama kuna mtu ana nguvu yoyote, maana mimi sina nguvu. Ni kama ambaye huyu aliongea, mamake sasa aliongea ni kama ambaye yeye hajiamini vizuri, maana yake yuko na sukari nyingi sana. Sana pressure hapo alipo na sukari. Sasa naona sasa hapa mimi nikitembea hapa hata kabla yeye maji ifike kule apigwe fimbo nipite, sitafika mimi kule. Ndio anapiga miaka kidogo sema angalau 70. Yule mwingine asimfungie nje pia, sema hata kama wewe una nguvu zaidi ukifika 80 ni sawa. Hawa watu wakapatana, wakamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walipomuomba Mungu, hakuna katika Biblia ambapo Mungu alijibu haya ya mkutano wao ama maombi yao ya kuwa haya basi nimekubali mtaishi miaka 70. Hakuna. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jawabu hapo. Ni hao wenyewe walipasisha na wakaenenda kwa hayo na imani ya kuwa hapa Mungu ametujibu. Bwana Yesu asifiwe. Waliotutangulia wakaleta hiyo elimu kwetu mpaka leo hii. Sasa Mtakatifu wa Kristo ambaye amebwakurwa na shetani akaharibu mwili. Mungu akasema sasa roho yangu iangamie, maana imeniamini. Akachukua roho yake. Lakini sisi kwa ile iliyopandwa hapa tunamsingizia Mungu kuwa yeye ndiye amefanya. Halo, uchisingiziwa ndahamirwa. Wewe uchikona singizwa tsayo unahamirwa. Yaani yeye mtu nze kwa mwenye bambo ndiwe dzemolaga unasikira wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo akafikia mahali akawaambia wale watu wa Efeso kwa sababu ya majanga kama hayo, akasema sikizeni, nawaambia msimpe nafasi shetani. Hiyo aliongea Waefeso 4:27. Msimpatie nafasi shetani. Hata ukiwa na hasira kidogo ushampa nafasi shetani, kwa sababu usipokosa kuzuia tu, hata ndio maana umeitwa mjinga. Hasira inakaa kifuani mwa mjinga. Ndio maana umeitwa mjinga kama una hasira. Hiyo kidogo tu inaweza fanya mambo makubwa makubwa sana. Haleluya. Kwa sababu shetani amepata nafasi.
Kidogo tu Benjamin.
Nasemaje? Lililonenwa na Mungu halibadiliki. Halibadiliki, maana Mungu si mwanadamu. Mungu anabaki akiwa Mungu, na hata aliapa kabisa kwa kinywa cha Daudi katika Zaburi 89 ile mstari wa 34 na 35, akasema kila ninalo linena linalotoka kwa mdomo wangu nimeliapa mimi mwenyewe, sitalibadilisha, sitalibadili. Bwana Yesu asifiwe. Lolote alilonena hatalibadilisha. Ameapa kwa nafsi yake mwenyewe, kwa sababu hakuna mwingine wa kumwapa. Lakini kama kulikuwa na mwingine labda angeapa. Hasemi uongo. Aliongea kwa kinywa cha Daudi. Zaburi 89 hiyo 34 35. Hataongea uongo kabisa. Bwana asifiwe. Kumaanisha miaka hii 120 haiwezi kubadilika. Halo, lakini tunaibadilisha sisi ambao tunaweka hii mikutano tuseme miaka yetu ni 70. Kwa sababu gani? Unapokula maharagwe unakiungulia. Kiungulia ni ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amepata nafasi, anaumiza mwili. Kila jambo lolote baya ni kazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasema najaribu Roho Mtakatifu asaidie afute kitu pale katika akili, kwa sababu tunamsingizia Mungu kila leo. Hata sasa kutoka alipoaga huyu mzee, basi ni mapenzi ya Mungu. Mungu ametupa. Hata wenye agreement pia wanaziandika vibaya, ati Mungu sijui sisi tumempenda, Mungu amempenda zaidi. Waliopendwa zaidi ni wakina Lazaro. Hata alipomaliza siku 4 kaburini alienda akafufuliwa. Hello. Huyu shetani amebwakura. Na kama umebwakurwa tutafanya nini? Tutashukuru Mungu, lakini tunaingia mbinguni kwa imani. Kwa imani.